Tanzania.
Kwa miaka 5 mfululizo, wakulima wa zao la korosho wamepitia msoto wa kushuka kiwango cha uzalishaji pamoja na kusuasua kwa bei. Wakulima wakakosa furaha na wakakata tamaa kwa kukosa bei nzuri. Kwa maana nyingine, waliuza chini ya gharama za uzalishaji. Wakulima wa korosho wakapitia magumu, wakalima kwa taabu sana, kinyonge mno, kwa kukosa fedha za kuendesha kilimo na kujikimu. Wakulima wakaumia kwa kuumizwa na mabepari wa Kangomba na wabongo madalali wa Wahindi kupitia mkopo wa kula maua ili wapate visenti kwa ajili ya kuhudumia mashamba na kupoza njaa kali. Kilimo kikakosa mvuto, mashamba mengi yakatelekezwa, yakateketea kwa moto kwa sababu wakulima hawakuridhishwa na bei. Pia walikosa nguvu za kiuchumi kwa ajili ya palizi na kununua pembejeo. Wakulima wa korosho wa Mtwara, Lindi na Ruvuma wakageukia kilimo cha ufuta, mbaazi na karanga. Kilio kikasikika, mama kaupiga mwingi akamwaga pembejeo kwa wakulima, lakini bado hali ilizidi kuwa ngumu kwa sababu ukame ulitawala mifukoni mwa wakulima na muda mwingine pembejeo zilichelewa. Kwa kuwa Mungu ni mwema asiyekuwa na hiana, akaleta upepo wa kuponya nyoyo za wakulima kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kwa neema ya kuzaa korosho kuanzia mashamba yaliyotelekezwa maporini bila ya huduma hadi mashamba yaliyotunzwa vyema na wakulima wafia korosho. Namna ya pili ni pale minada ilipotangazwa kwa bei ya kuridhisha na kuibua shangwe la Wamakonde na Wamakua, Wamwera na Wayao, Wangindo na Wamatumbi, bila kusahau Wandengereko wa Pwani. Haya yote ni kwa sababu malalamiko ya wakulima juu ya anguko la bei ya korosho yalifika katika mikono salama ya Mama Samia na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe. Ndipo serikali ikahaha usiku na mchana kutafuta soko na kuleta nyota ya mafanikio yanayofurahiwa leo. Kwa kweli mifuko ya wakulima imeanza kufurahi kwa kuanza kupokea salamu za miamala na madolali, hali inayoshagiza shangwe na tabasamu la matumaini lililokosekana na kusubiliwa kwa muda mrefu na wakulima wa korosho. Katikati ya furaha, shangwe, tabasamu na kulabata, wakulima mnatakiwa kuziheshimu fedha kwa ajili ya leo na kesho njema. Heshima ya fedha inajengwa katika misingi ya nidhamu ya kila sarafu unaoipata. Kwa kufanya hivyo, fedha zitabadilisha maisha na kufikia uhuru wa kifedha. Fedha mnazozipata mwaka huu wa 2024 zikawe heri na mbegu ya kuweka akiba na uwekezaji. Uwekezaji maana yake unaituma fedha ikashambulie sehemu na kukuletea mateka wengi na kufikia malengo makubwa. Ewe mkulima korosho, kumbuka mafanikio ya kifedha ni matokeo ya kutumia kipato chako vizuri na kukibakiza kwa ajili ya kesho, na sio matokeo ya kuwa na kipato kikubwa. Nyie wenyewe ni mashahidi, kwa sababu muliingiza vibunda vya kutosha mwaka 2017 na 2018. Fedha zikawalevya, mukashindwa kuwa na nguvu ya kujizuia kununua vitu viletavyo raha ya muda mfupi ili mupate furaha ya muda mrefu. Mukanunua vitu visivyozalisha kama vile mapochopocho, kunywesha mbuzi soda, kuacha na kuoa bila ya utaratibu na kupombeka vilabuni. Kwa hiyo, ili kuagana na msoto mliopitia kwa muda mrefu, nidhamu ya fedha ni nguzo kubwa kwenu. Pia mnapaswa kumshukuru Mungu kwa kuachana na matendo ya laana yanaondoa neema ya kuzaa kwa korosho. Matendo hayo ni kama vile kukaribisha wanawake wahuni katika vijiji vyenu kisha mukafanya nao uhuni. Licha ya shangwe kama lote kutoka kwa wakulima, bado muda mwingine furaha inakata kwa kuporomoka bei ya minada wakati korosho zipo kwenye magulio kwa sababu ya changamoto za usafiri. Wakulima maskini wenye kipato cha chini wako tumbo joto, wanaogopa kula kwao kwa kuambiwa korosho ni chafu na za masika, kisha kulipwa chini ya bei. Mama, usidondoshe pointi kwa wakulima, tatua changamoto ya usafiri ili korosho zifike maghala makuu mapema kabla ya masika, ili wakulima wawahi minada yenye bei nzuri. Makala hii ya Kwaheri Msoto, tutaonana baadae, imeandaliwa na kusimuliwa nami Omari Madiva.
Majembe, twende tukalime. Mwalimu Nyerere katuambia tusifanye upuuzi kulima mashamba, tujilimie chakula chetu. Kilimo
Kilimo chetu cha Tanzania.